Kazi kazini katika barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi. Steven Odhiambo, fundi wa jua kali, anajukumika kutengeneza aina maalum ya fanicha ya nje aliyopata mtandaoni. Chaweza kikawa kiti cha watu watatu. Ukikifungua kinakuwa eneo la maakuli la kukaliwa na watu sita. Kwake Odhiambo alikuwa anajaribu kitu kipya, lakini kilipowekwa mtandaoni hakuamini matokeo yake.
Huwa naingia nyumba 6. Kuanzia 6 ilikuwa simu, hata tukupata nafasi ya kukula. Nimepiga simu, wamenipigia simu ingine juu ingine ingine, na ndio hiyo WhatsApp message hadi saa 6:30.
Hadi kufikia sasa, anasema takriban wateja 700 wamempigia simu wakiashiria wanataka kutengenezewa moja ya viti hivi, huku 11 wakiwa tayari wameshalipa. Odhiambo na mafundi wake wanahakikisho kwa wateja wao kuwa wako tayari kutosheleza mtashi wao.
Tunaanza ndio watu kwa tunaielewa mzuri, ilituchukua kama siku moja full, unaona. But kama saa hii tunaweza tengeneza 5 kwa siku,
Nifunge simu angalau nifanye time ya kufanya kazi.
Simu zinazidi kuingia hata alipokuwa akizungumza nasi. Kwake yeye, mtashi huu unaonekana kuongezeka unajiri kama baraka, baraka iliyotokana na utafiti mtandaoni na kutengeneza alichoona. Hata hivyo, akiwa katika sekta ya jua kali, Odhiambo na mafundi wake wanatoa wito kwa serikali kuwakumbuka katika mikakati ya kuboresha sekta mbalimbali kutokana na makali ya ugonjwa wa corona.
ndio hata talanta zetu tuzidi kukuza talanta zetu.
Ya tiloro kamano.
Video hii ilipowekwa mtandaoni ilionekana kuwavutia wengi, Wakenya wakawamiminia sifa kedekede, wengine wakishinikiza serikali kuwapa fedha za kujikimu. Na hivyo ndivyo mtashi wa kiti hiki kilivyopanda.
Koro.